Sista Maria Esterina alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika provinsi yake ya Provinsia Italia. Mwaka 1964 mpaka 1966 alijiunga na masomo ya uuguzi, pia alichukua kozi ya masomo ya theolojia. Kujiunga na shirika. Marehemu Sista Maria Esterina alijiunga na shirika la Masista wa Misericordia wa Verona tarehe 2 mwezi wa 2 1962. Baada ya safari yake ya malezi ya kitawa, Sista Maria Esterina aliweka nadhiri zake za kwanza mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 1965 na nadhiri zake za daima mwaka 1970. Utume. Baada ya kuweka nadhiri zake za kitawa, Sista Maria Esterina alifanya utume wake katika jumuiya mbalimbali. Kuanzia mwaka 1966 mpaka 1976 alihudumu katika hospitali ya mkoa ya Verona na baadaye mwaka 1976 mpaka mwaka 1982 alihamishiwa katika hospitali iliyokuwepo Via Sabatino katika mji huo huo wa Verona. Umisionari na maeneo aliyofanya utume. Januari 1983, Sista Maria Esterina alitumwa Tanzania kama misionari. Mara baada ya kufika Tanzania, alipelekwa Kipalapala Tabora kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili kuanzia Januari hadi Agosti 1983. Baada ya kumaliza Hakuchagua kazi, ndiyo maana popote alipowekwa hakukosa cha kufanya. Hakuwa mtu wa kupoteza muda bure. Zaidi ya yote, alikuwa mtu wa sala, ukimya na tafakari. Sista Maria Esterina alikuwa mvumilivu katika mateso au magumu yaliyompata. Alipopata changamoto ya aina yoyote, hakuwa mwepesi wa kulalamika, bali alijitahidi kuipokea kwa utulivu na subira. Alikuwa msikivu, mtii, mpole na mkarimu kwa wote. Aliwapenda watu wote bila ubaguzi. Alikuwa na huruma kwa maskini na wote wenye shida mbalimbali. Alimjali kila mtu aliyemkimbilia bila kuangalia hali yake au cheo chake. Alikuwa mtu wa kutoa msamaha na kuomba msamaha bila kukawia, hata kwa walimwengu. Aliziishi fadhila za shirika za unyenyekevu, unyofu na upendo kwa kiwango cha hali ya juu. Alilipenda shirika, aliyapenda na kuyathamini maisha ya jumuiya na kuyaenzi kwa kila hali. Tunaweza kusema kwamba Sista alimtumikia Mungu kwa sala na kazi mpaka dakika ya mwisho ya maisha yake. Wosia wake. Sista Maria Esterina alituasa kuishi upendo.
Pia tunapenda kuwashukuru kwa namna ya pekee wale wote waliotuombea na waliokwenda kumtembelea na kumfariji sista, hasa Mhashamu Baba Askofu Lazarus Stanislaus Sikinde SDS wa Jimbo la Morogoro, mapadre, watawa, majirani na watu mbalimbali. Shukrani za pekee kwa mama mkuu wa kanda Sister Patricia Stanislaus Busuruti, masista na wapostulanti waliomzunguka na ambao walijitoa bila kuchoka kumhudumia mpendwa wetu usiku na mchana mpaka dakika ya mwisho ya uhai wake. Pia tunapenda kuwashukuru ninyi nyote mliopo hapa kwa utayari na ukarimu wa kuja kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu awabariki sana. Asanteni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huo: ndivyo ufalme wa mbinguni utakavyofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizima taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao
Imani ya mwili. Maneno hayo tunaweza tukayaona wazi jinsi ambavyo dada yetu Maria Esterina alivyofanya kazi nzuri pia. Kwa hakika ametoka nchi ya mbali, amekuja mpaka kwetu, ameshiriki katika uinjilishaji wa kina, wa kuhubiri, sio tu kwa maneno, kwa matendo. Sisi sote ni mashahidi ambao tumeisikia historia yake nzuri, lakini wako watu ambao wameishi naye na wanathibitisha wazi upendo mkubwa aliokuwa nao kwa ndugu, upendo mkubwa aliokuwa nao kwa wahitaji, upendo mkubwa aliokuwa nao kwa wagonjwa, upendo mkubwa aliokuwa nao kwa masikini. Hivi ndivyo ambavyo amevipiga vita, na katika wakati huu, katika hali hii ya kupumzika namna hii, anafurahi, anaona kuwa katika maisha yake hakupoteza, katika uamuzi wake wa kuwa misionari hakupoteza, ila anapata zaidi. Amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo sasa umekwisha wa duniani hapa, anaanza mwendo mpya katika maisha ya milele. Napaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa na pendwa ya huyu sista wetu ambaye leo kwa kweli tunamsindikiza kwa furaha kubwa, kwa kuangalia yale aliyoyatenda na kuyafanya yanathibitisha mengi. Amefanya kazi muda mrefu kabisa katika hospitali ya Itigi, na baadhi ya watu hasa wale wa vijijini pale wanathibitisha upendo wa dada huyu, wanathibitisha jinsi ambavyo aliwakimbilia wazee na wahitaji kwa kujaribu kuona namna fulani ya kuwapa msaada.
Kwa utume wake mzuri alioufanya kwa moyo wake wa upendo, huruma, utayari, ukarimu na uvumilivu katika magumu, na hasa maisha yake yenye utendaji uliowagusa wengi. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba, maisha ya Sista Maria Esterina yamekuwa ushuhuda mkubwa wa karama yetu ya huruma, hasa kwa wagonjwa, maskini na wote waliohitaji msaada wa kiroho na kimwili. Utupe moyo wa uaminifu kwa karama na ujasiri wa kuishi na kutenda kama alivyofanya yeye. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawashukuru wazazi na ndugu wa marehemu Sista Maria Esterina kwa kumlea Kikristo na kumtoa sadaka kwako. Tunaomba faraja na nguvu ili wapokee tukio hili kwa imani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawashukuru na kuwaombea madaktari na wauguzi wote
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukishukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ufufuko wa kifo na kufufuka kwako,
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Beatus na askofu msaidizi Wilbrod na waklelo wote.
Umkumbuke mtumishi wako Sista Maria Asteria uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Mjalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Baba